Habari ya pombe iwe ni saa 10, saa 10 jioni, pombe ya aina yoyote ile, kwa sababu ulevi hauchagui pombe. Kwa hiyo pombe ya aina yoyote ile iwe ni saa 10. Lakini pia tumekuwa tukizembea wauza bangi, tunaona kama ni ndugu zetu, lakini uhalifu unatokea kwa wauza bangi. Kwa hiyo sisi mimi nikuombe sana, sisi tutakupa ushirikiano. Sisi hatuhitaji mvuta bangi wa aina yoyote kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo kama unauza bangi leo, tafuta peleka Nyakunguru kamalizie iliyobaki, lakini eneo hili hatutaki bangi. Kwa hiyo sisi tutakusaidia sana, lakini kama kuna mwenyekiti wa kitongoji ataonyesha hatoi ushirikiano, yeye bangi ikamatwa kwake aunganishwe na bangi yake hiyo, itakuwa ni mali yake. Na kitu kingine, mimi nikuombe sasa wewe ututolee ufafanuzi kuhusu pia pikipiki ambazo ziko maeneo yetu haya zinakuwa zinatupigia kelele kuhusu jambo la ulinzi na usalama. Ni gumu sana, lakini lazima sisi wenyewe tukubali. Tusipokubali sisi wenyewe tutaumia sana, na watu wa kuumia ni sisi wenyewe wa maeneo husika. Kwenye vitongoji kuna watu wanasumbua, lakini watu tunawafichia kwamba hatujui mtu anaiba hapa, lakini mtu anaiba hawezi kutoka mbali, lazima tuwe naye maeneo yetu haya. Kwa hiyo niombe sana wananchi watoe maoni yao kwamba hili jambo la ulinzi shirikishi tunaanza kulifanyaje, lakini lazima kila kitongoji kijilinde. Sasa swala la polisi na watu wengine huwa ni watu wa ziada, ni sisi kujua uhalifu uko wapi, tunaibua alafu tunapelekea polisi. Ingawaje kuna manunguniko ya watu kwamba watu wanakwenda wanakamatwa siku 2 yuko hapa. Sasa hili jambo bahati nzuri, kwa sababu OCS yuko hapa, anaweza akalitolea ufafanuzi. Lakini pia nitumie nafasi hii kuambia watu, lakini kuwatahadharisha wazazi kwamba hawa watu nawataja, watoto wao wanaweza kupata madhara makubwa sana. Hao watu, mtu mkorofi ni mmoja tu, lakini wengine wote ni wezi na walishakamatwa. Sasa mimi ni muombe tu, kwa sababu tuko na OCS hapa, kama watakuwa wameshindwa kuwachukulia maamuzi, sisi kuna siku tutawachukulia maamuzi, kwa sababu hatuwezi kukaa na watu wahalifu wakati tunawajua na wazazi wao wameishaambiwa. Watu wengine wanaenda kituoni, akifika kituoni anakuambia nina miaka 14 ili apunguze asipelekwe magereza. Sawa. Lakini watu wanachoka. Huu wizi nauona, siwezi leo kuibiwa, nina milioni 2, wamekuja wameiba vitu vyote ndani vya milioni 2, nimebaki peke yangu. Kwa hiyo lazima wakati mwingine tutachukua hatua stahiki ambazo zinatakiwa. Kama jeshi la polisi litakuwa limeshindwa, lakini najua hawezi kushindwa wakiamua.
Wanaingia mnada hapo sokoni na watu wanawaona kabisa. Mimi majuzi Jumanne iliyopita ninapanga biashara yangu, nimeinama, kibaka wawili wakapita wakaniibia mkoba wangu, na watu waliwaona. Mkamwana wa Mwita, mke wa Mwita Marebu alimuona huyo mwizi anachukua mkoba wangu, lakini akanyamaza. Tukinyamaza tutaendelea kunyang'anywa hela sokoni. Nilijilaumu kwamba kwa nini nimetoka mjini kati nimekuja Nyangoto kufanya biashara. Huyo mama akaona wahalifu, lakini akawaacha wakaenda na mkoba wangu. Mwenyekiti, sasa hivi sina mtaji, naomba tu nisaidie mtaji mwenyekiti, nimeyumba, nimeibiwa, nimenyang'anywa hela zangu na watu wanaona, lakini wanaficha wahalifu. Kitongoji chetu cha Chacharasi, kwa nini tuvamiwe hivyo?
Kwa hiyo mimi ningeshauri, cha kwanza, serikali tengenezeni network ya kuwa na mahusiano ya watu mnaowaongoza. Naamini kwamba taarifa nyingi Mkitengeneza hiyo network ya mahusiano ya watu mnaowaongoza, taarifa hizo mtazipata kupitia watu. Lakini kibaya zaidi ni pale hata taarifa inapoonekana kwamba ni mtoto wa lau, labda wakati mwingine ndio amekamatwa na hizo bidhaa za mtu fulani amechukua, lakini wewe umelalamika na vitu vilivyofanyia uchunguzi vimebainika ni wapi vilipo, vimekamatwa. Haya, sasa twende mahakamani. Huyo muibiwa na yeye tena kwenda mahakamani anakataa. Hivi sasa hapo tunahisi kwamba tunafanyaje? Hakuna siku tutamaliza tukio la wizi, lakini ili huyo mtu tunayemzungumza amekamatwa na kidhibiti na amepelekwa mahakamani ili aweze kutiwa hatiani, hamna hakimu yoyote anayeweza kumfunga mtu pasipo kusimama shahidi. Hilo tutalizungumza, tutalalamika, hatimaye labda serikali yetu itatuchoka na sisi tunalalamika tu. Wakati mwingine hatuoneshi ushirikiano kwa tukaona kwamba labda hawatusikilizi au hawafuatilii, kumbe sisi ndio matatizo.
Kwamba kama mgodi umeamua kuweka ulinzi shirikishi kutumia viongozi wa serikali ya kijiji, sasa iweje mtu ana frame alafu anatoa frame? Ukiangalia gharama unazolipia frame ile kwa mwezi ni pesa ndefu sana. Kwa nini yule mtu aliyepanga kwenye ile frame, yule anayechukua pesa kwa ajili ya kumpangisha, kwa nini asimhakikishie usalama kwa kumwekea hata walinzi? Kwa sababu pesa iliyotolewa ni nyingi, na akiibiwa yeye mwenyewe ndo anayehangaika na baada ataendelea tena kulipia kwenye ile frame. Mimi naona tatizo linaweza kuwa hapo, kwa sababu wewe mwenyekiti wa kijiji pamoja na wenye viti wa vitongoji ni vigumu sana kuzunguka kijiji kizima kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama hususan usiku unakuwepo. Na ukiangalia haya matukio yanatokea kwenye vibanda ambavyo unakuta mtu amepanga, ndio matukio yanatokea kwenye miji ya watu ni mara chache.
Ujue unatenda dhambi kubwa sana. Haiwezekani vijana wachache watusumbue kila siku kwenye mtaa huu, eti wanavaa mamaski usiku. Vijana wanaume tuko wengi humu mtaani, tunashindwa kuwachukulia hatua. Mimi leo nawapa mamlaka, mchukulieni mtu hatua, nipigie simu umechukua hatua. Chukua hatua, nipigie simu. Tunaelewana? Hatuwezi kukaa kila siku na watu wanaofanya mambo ya ajabu kwenye jamii. Watu wanashindwa kufanya kazi, kazi yao ni kukaa kuwaibia watu wengine. Chukua hatua, mimi nitamfuata. Tunaelewana eh? Muda wowote mimi nipo hewani ukinihitaji. Wenye viti nawaomba kitu kimoja. Wenye viti wa vitongoji, mmerudi nyuma. Mmerudi nyuma. Naomba muonyeshe ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha kwamba mnatengeneza vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo vitasaidiana na nyinyi mtembee usiku. Kamateni wahalifu wote mnaowakutana nao mtaani. Tunaelewana? Wahalifu wanajulikana, sio kwamba hatuwajui, sema hatutaki kuchukua hatua. Polisi kata wenu yupo kwa ajili yenu kutatua matatizo yenu mliopo kata ya Matongo. Sio lazima iwe ni kesi za jinai tu. Anaweza pia kuna mtu mwingine ana kesi ya madai, hajui utaratibu. Muone polisi kata, atakushauri na utafanikiwa kwenye swala lako. Migogoro ya ndoa, muoneni polisi kata, yupo. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tujitahidi tuhakikishe maeneo yetu yanakuwa salama.
Wakaa pembeni, nikaja wanywa pombe wakaa pembeni, wavuta wakula mirungi na nini wakaa pembeni. Nikawaambia nimewapa ndani wale wa sigara kama miezi 3, wale wanywa pombe kama miezi 6, na pale wavuta sigara na mirungi nikawaambia na wenyewe kama miezi kama 4 hivi, waache hivyo vitu niwape kazi. Hapo vipi hapo? Kwa sababu nasema tuna vijana wengine tumekuwa nao hapa, ni vijana wadogo sana. Mimi naumia sana kupita mahali pale, wanakuta wanakula vile vitu, moyo wangu unaniuma sana. Ni mtu ambaye tumekuwa naye, tumecheza naye mpira hapo mnadani, moyo wangu unaniuma. Kwa hiyo nikamwambia, na wenyewe wako hapo, simple simple. Kwa hiyo niliapa kile mkikamilisha mambo yote, Mimi nitawatoa hapo, na pia mtakuja kuwa shuhuda hata mbele ya mkutano kwamba wewe mtoe shuhuda, mjue kwamba jamani, mmeacha hapo. Vipi hapo? Si mnajua kitu kwa ndugu zetu walikuwa wanakunywa, sasa mnaonaje? Si mnakumbuka? Si wamebadilika? Kila kitu kinawezekana. Asanteni sana.